لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذا نموذج من ضرب الأمثلة على بطلان الشرك من Quran الكريم. قبل أن نبدأ في الرسالة الرابعة بعض فوائد سورة الفاتحة. ذكر الشيخ الفوزاني حفظه الله نموذجا من ضرب الأمثلة على بطلان الشرك من Quran الكريم، mifano ya kubatilisha ushirikina katika Qur'ani tukufu. Qala min kalami sharih fi ba'dhi durusihi: bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Allah haoni haya kupiga mfano wote mbu na kilicho juu ya mbu. Ama wale walioamini wanajua kwamba hiyo ni haki inayotokana na Mola wao. Ama waliokufuru wao wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, ametaka nini Allah kwa mfano huu? Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, Allah anawapoteza wengi na anawaongoza wengi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na hawapotezi isipokuwa wale watu wa maasiya. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, wale ambao wanachangua ahadi ya Allah baada ya kuzifunga. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wanakata vile ambavyo Allah ameamrisha viungwe. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara. Dharaba Allahu jalla fi ulah mathalan lilmuwahhidi walmushrik, Allah amepigia mfano wa mwenye kumpekesha Allah na mwenye kumshirikisha Allah. Faqala subhanahu wa ta'ala: dharaba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani mathala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Allah amepiga mfano mtu ambaye ana ushirika na wenzake, anawashirika wenzake, mutashakisun ay mutakhalifun, wenye kukhalifiana, wa rajulan salaman lirajul, na mtu mwingine ambaye ni salama na mtu mwingine hawakukhtalifiana. Hal yastawiyani mathala, je, hao wanakuwa sawa kwa mfano? Wenye kukhtalifiana na wasioikhtalifiana sio sawa. Alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Yaqulu Sheikh, almushriku lahu iddatu aliha, mshirikina ana waungu wengi. Yaabudu asnaman kathira, anaabudu masanamu mengi. Wala yadri madha yurdhi minha, wala hajui nini kinachomridhisha katika hao masanamu hao. Mithla almamluk alladhi lahu asyadun kathirun yamlikunahu, mfano wa mtu mwenye kumilikiwa ambaye ana mabwana wengi waliomiliki. Kullu wahidin yuriduhu ala ma yuwafiqu hawa, kila mmoja anamtaka huyu mamluki kwa mambo ambayo yanawafika hawa za nafsi yake. Wa kullu wahidin lahu raghba Tukhalifu raghbata al-akhar, na kila mmoja ana raghba, mapenzi yanayokhalifu mwingine, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Fayusbihu hadha almamluku almiskin muzazaan baina haulai shuraka, anakuwa huyu mamluki mwenye kumilikiwa miskin ni mwenye kubabaishwa baina ya hawa washirika waliomiliki. La yadri man yurdhi minhum, hajui nani amridhishe katika wao. Ndio hao washirikina wanaoabudu masanamu hawajui kitu gani kinawaridhisha masanamu hayo yasiyosikia wala kuona wala kufahamu. Wa amma almuwahidu, ama mwenye kumpekesha Allah, fahuwa mathalu alladhi yamlikuhu rajulun wahid ya'rifu matlubahu wa ya'rifu hawa. Mwenye kumpwekesha huyu ni mfano wa mtu ambaye amemilikiwa na mtu mmoja, anajua anayoyataka, anajua hawa zake. Fahuwa fi rahatin ma'ahu, huyu yuko katika raha pamoja na huyu mmoja aliyemmiliki. Laisa huwa ma'ahu fi niza'in wala fi shiqaqin wala fi ta'ab, yani hayuko pamoja naye katika ugomvi wala ikhtilafu wala utata wala tabu yoyote. Huwa rajulun mamlukun lirajulin wahid, huyu ni mtu aliyemilikiwa na mtu mmoja. Kadhalika almuwahid, ni kama hivyo mtu mwenye kumpekesha Allah, huwa abdun lirabbin wahid, ni mja wa Mola mmoja. Wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqumu bitaatihi, anatekeleza taa yake. Wayajtanibu maasiyatahu, na anajiepusha na maasia yake. Wa rajulan salaman lirajul, ay khalisan lirajulin yamlikuhu rajulun wahid, mtu mwenye kumtakasia kazi mtu mmoja, anamilikiwa na mtu mmoja. Halil mamluku alladhi yamlikuhu iddatu shurakaa mithla almamluki alladhi yamlikuhu rajulun wahid, je, huyu mwenye kumilikiwa ambaye anamilikiwa na washirika wengi ni kama anayemilikiwa na mtu mmoja? La, hapana. Hadha mathalun lilmushrik, huu ni mfano wa mshirikina. Hal yastawiyani mathala, je, hao wanakuwa sawa kwa mfano? Alistifhamu lilinkari, ay la yastawi hadha wa hadha, sio sawa huyu na huyu, si sawa mshirikina na muwahid, wala si sawa yule aliyemilikiwa na mabwana wengi hajui amridhishe nani, si sawa na aliyemilikiwa na mtu mmoja anajua anachotaka. Wa hadha aidan mathalun darabahu Allahu lilmushriki wattauhid au lishirki wattauhid. Huu pia ni mfano ambao Allah ameupigia kwa ushirikina na tauhid. وضرب الله مثلا للشرك وبطلانه في قوله تعالى, pia Allah amepigia mfano wa ushirikina na kubatilika ushirikina katika maneno yake mtukufu, wa man yushrik billah fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, anayemshirikisha Allah na vitu vingine ni kama aliyeanguka kutoka mbinguni, fatakhtafuhu at-tayru, halafu ndege wakamchukua wakambokora na kumvamia, au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au upepo ukampeleka mahali palipo mbali baada ya kuanguka kutoka juu. Almuwahidu fi rif'ati makanihi wa sumuwi manzilatihi mithla alladhi fi samaa, asema mwenye kumpwekesha Allah kutokana na ujuu wa daraja yake na utukufu wa manzila yake ni mfano wa aliyeko juu, murtafi'ul makana, ambaye daraja yake iko juu, samil makana inda Allahi subhanahu wa ta'ala, mahali pake ni patukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma almushriku Fa inna mathaluhu mathalu alladhi yasqutu min aluluwi, ama mshirikina mfano wake ni mfano wa anayeanguka kutoka juu. Lamma ashraka billahi, alipomshirikisha Allah na vitu vingine, saqata min alirtifai alladhi fihi ahlu tauhid, ameanguka na kule kujuu ambao ulikuwa nao watu wa tauhid, wasumuwi alladhi fihi ahlu tauhid, na ule utukufu ulionao watu wa tauhid, walmakanatu almurtafi'a alaliya allati fiha ahlu tauhid, na ile daraja ya juu walionayo ahlu tauhid. Almushriku lamma ashraka billahi saqata min murtafa'in ba'idi lirtifa', alianguka kutoka mahali palipo juu sana, palipo mbali ya ujuu, akaanguka kutoka huko juu. Madha takunu haluhu, hali yake itakuwa vipi? Fi halati suqut, katika hiyo hali ya kuanguka, waliyadhu billah. Imma an ta'taridhahu jawarihu at-tayri fatumazziqa lahmahu wa ta'kulahu fil hawa, wa imma an yaslama min aljawarih, ima ni kuingiliwa kati na hao wanyama ndege ambao watamchana chanya nyama yake na kumla katika hewa, na ima asalimike na hao wanyama. Lakinna riha tahmiluhu wa tarmi bihi fi makanin ba'idin anil unsi, lakini upepo utambeba na umtupe mahali palipo mbali na unsi na watu. Watulqihi fi makanin khalin muhishin ma fihi sharabun wala fihi shay'un, na upepo ule utamtupa katika mahali palipoepukana, mahali muhish, penye kutisha, ambapo hapana kinywaji wala hapana kitu chochote. Kadhalika almushrik, ni hivyo hivyo mshirikina. Huwa urdhatun lihadhihi alashya wa hadhihi alahwa, ni sababu ya vitu hivi na sababu ya hizi ahwa na wa hadhihi almanahij, na hizi manahij, wa hadhihi almadhahib allati taqta'uhu wa tushattituhu wa tuhlikuhu fi nihaya, ni sababu ya kupata hizi ahwa na hizi manahij batila na hizi madhahib ambazo zitamkatakata na kumtawanya tawanya na kumfarikisha na hatimaye kumwangamiza. Fahadha mathalun lilmu'min wa mathalun lilmuwahid, sema huu ni mfano wa mu'min na mfano wa muwahid mwenye kumpwekesha Allah. Almu'minu fi uluwin wa irtifa' wa sumuwin inda Allahi jalla fi ulah, Muislamu yuko juu na yuko katika mahali patukufu inda Allahi jalla fi ulah, litauhidihi wa ikhlasihi, kwa sababu ya kumpwekesha kwake Allah na kumtakasia ibada. Hadha almu'min. Walmushriku saqitun min aluluwi saqitun min at-tauhid, ama mshirikina yeye ni mwenye kuanguka kutoka juu, ni mwenye kuanguka kutokana na tauhid. Muarradun likulli halakin wa likulli dhalal, ni mwenye kusababishwa kila maangamivu na kila upotevu. Wa hadhihi halul mushrikin wal iyadhu billah, hii ndiyo hali ya washirikina wal iyadhu billah, muarradhina likulli bala'in wa likulli halakin wa likulli hawa wa likulli shaytanin yunazi'uhum kullu bala. Asema hawa washirikina ni wenye kusababishwa kila balaa na kila maangamivu na kila hawa za nafsi na kila shaitan yunazi'uhum, anawataka wao. Kila balaa, kila balaa ni lao hawa washirikina. Hal yastawi hadha wa hadha, je ni sawa huyu muwahid na huyu mshirikina? Aljawabu sio sawa, sababu mu'min bado yuko juu, lakini mshirikina yeye ndiye aliyeanguka kutoka juu. Saqitun min at-tauhid wa mu'arradun likulli halakin wa likulli dhalal.
Thumma fi akhiri sura daraba Allahu mathalan libutlani shirki, kisha mwisho wa sura Allah subhanahu wa ta'ala akapigia mfano wa ubatilifu wa ushirikina. Faqala ya ayuha nnas duriba mathalun fastami'u lah, mwisho wa suratul Hajj Allah anasema enyi watu mmepigiwa mfano usikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lah, wale mnaowaomba au mnaoabudu badali ya Allah hawawezi kuumba nzi, wala ijtama'u lah, hata wakikusanyika kwa ajili hiyo hawataweza kuumba nzi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na ikiwa nzi atachukua kitu kwao, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi wakakiokoa kitu hicho kwa huyo nzi. Hao masanamu mnaoaabudu ikiwa wamewekewa vitu, akija nzi akachukua hicho kitu kilichowekwa juu ya masanamu, la yastanqidhuhu minhu, hayo masanamu hayawezi kukiokoa kitu hicho kwa nzi. Dhaufa talibu wal matlub, amedhoofika huyu talib mshirikina, wal matlub, na hiki kinachofanyiwa ushirikina, vyote ni dhaifu. Yaqul jami'u al-asnam wa jami'u al-ma'budat min duni llah kulluha la tastati'u an takhluqa adh-dhubab, masanamu yote na vitu vyote vinavyoabudiwa badali ya Allah vyote haviwezi kuumba nzi. Fakaifa tu'badu min dunillah, vipi vitu hivyo vinaabudiwa badali ya Allah wakati haviwezi hata kuumba nzi? Wa hiya la tastati'u an takhluqa adh-dhubab alladhi huwa asgharu shay'in wa ahqaru shay'in, vitu hivyo vinavyoabudiwa min dunillah haviwezi hata kuumba nzi, kiumbe ambacho ni kitu kidogo sana, wa ahqaru shay'in, na ni kitu dhalili nzi. Ma tuliba minhum an yakhluqu baladan au yakhluqu jabalan au yakhluqu iblan au baqaran au adamiyin, bal dhubab, hawakutakiwa waumbe mji mzima au waumbe jabali au waumbe ngamia au ng'ombe au wanadamu, bali wametakiwa waumbe nzi tu, aqallu shay'in, kitu kidogo, na hawawezi kuumba. Hadha ta'jizun min Allah jalla fi ulah lialihati almushrikin, hii ni ta'jiz ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa waungu wa washirikina, kwamba vipi wanaabudu vitu ambavyo haviwezi kuumba hata nzi, hata wakishirikiana masanamu yote na vyote vinavyoabudiwa vikishirikiana haviwezi hata kuumba nzi. Vipi mnaviabudu vitu hivi? Fa in kanat la tastati'u an takhluqa adh-dhubaba fakaifa tu'badu ma'a al-khaliq alladhi huwa khaliqu kulli shay'in subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivi haviwezi kuumba hata nzi, vipi vinaabudiwa pamoja na muumbaji ambaye ndiye muumbaji wa kila kitu subhanahu wa ta'ala? Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni mwenye kuumba kila kitu. Al-khallaqul alim alladhi la ya'jizuhu shay'un, muumbaji mjuzi ambaye hakuna kitu chochote kinachomshinda. Kaifa yuqasu hadha bihadha, vipi anakisiwa huyu muumbaji na vitu hivi ambavyo haviwezi kuumba chochote? Yaqulu fahadha mathalun wadihun libutlani shirki, huu ni mfano wa wazi wa kubatilika ushirikina, wa annahu la mustanada lahu wala asla lahu wala fara, na kwamba ushirikina hauna mategemezi wala hauna asli wala far'i. Lan yakhluqu, hawataweza kuumba. Lan yakhluqu dhubaba. Innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaba. Yaqulu hadha lilmustaqbal ila yaumi alqiyama, lan ya istiqbal, Hawataweza kuumba nzi ila yaumi alqiyama. Fattajizu mustamirun ila yaumi alqiyama. Hii taajiz aliyowekea Allah hii inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Ayu mushrikin yad'u ghayra Allah yuqalu lahu hal alladhi ta'buduhu yakhluqu dhubaba. Mshirikina yoyote anayeabudu asiyekuwa Allah anaambiwa hivi, je, hicho unachokiabudu kinaweza kuumba nzi? Hiyo kullu hadhihi allati ya'buduna min alma'budat wal asnam wat tamathil wal awliya'i was salihin wal quburi wal ashjari wal ahjar kulluhum muwajjahun ilayhim hadha almathal. Vitu vyote hivi wanavyoviabudu vinavyoabudiwa min dunillah, masanamu, mawali, watu wema wanaoabudu, makaburi, miti, mawe, vyote hivi vinaelekezewa mfano huu. Je, vinaweza vikaumba hata nzi? Haviwezi. Famadama annahum la yaqdiruna ala khalqi dhubab fakaifa yasluhuna lilibada. Ikiwa hawawezi kuumba nzi, vipi hawa wanafaa kuabudiwa? Jawabu ni kwamba hawafai kuabudiwa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun, hivi anayeumba ni sawa na asiyeumba? Afala tadhakkarun, hivi hawapati mauidha hawa? Walladhina yad'una min duni llah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na hivyo wanavyoviabudu badali ya Allah haviwezi kuumba chochote. Wa hum yukhlaqun, navyo vimeumbwa pia. Hayo masanamu yameumbwa, hao ng'ombe wanaoabudiwa na baniani wameumbwa, vitu vyote hivyo vimeumbwa. Sasa vipi vitakuwa mnaviabudu? Amwatun ghairu ahya, vitu vyote hivi ni amwat, si haviko hai. Pia Allah anasema araaitum shurakaakum alladhina tad'una min duni llah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, hivi nionyesheni hao washirika wenu ambao mnawaabudu badali ya Allah. Aruni, nionyesheni, madha khalaqu min al-ardi, wameumba nini katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawati, au wanaushirika na Allah huko mbinguni. Ma yastati'u almushrikun an yaqulu inna ma'budatihim khalaqat walau dhubaba, washirikina hawawezi kusema kwamba hivyo vitu wanavyoviabudu vimeumba japo kuwa nzi, hawawezi kusema. Wala yastati'una hadha fi almustaqbal, wala hawawezi kusema maneno haya katika muda ujao. Hata fi zamani taqaddumi sinaa al'an, mpaka katika zama za maendeleo ya viwanda sasa hivi, watafannuni sinaa, ma yastati'u sunna'u al'alam wa maharatu al'alam wa atibba'u al'alam an yakhluqu dhubaba, hawawezi hao wanaotengeneza watengenezaji wa ulimwengu mzima na mahodari wote na madaktari wote hawawezi kuumba nzi. Yasnauna tayara, wanatengeneza ndege. Yurakibuna ba'dhaha fi ba'd, wanapandanisha baadhi yake kwa baadhi nyingine. Taira tahmilu rukab, ndege inabeba wasafiri. Hadhihi sinaa mumkina, asema hii ni sinaa ambayo inawezekana. Yataallamuha al-insanu wa yaarifuha, mtu anajifundisha na anajua kutengeneza ndege. Wallahu huwa alladhi sakharaha lana, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetudhalilishia vitu hivi, hizi ndege na nini na majahazi. Wa huwa alladhi alhamana an nasta'milaha wa an nastakhdimaha rahmatan lana, na yeye Allah ndiye aliyetupa ilham tukatengeneza vitu hivi tukavitumia kwa ajili ya rehma zake kwetu. Yumkinu an yasna albasharu tayyara, inawezekana mtu kutengeneza ndege. Wayasna'u bakhira, wanatengeneza meli. Lakini alkhalqa La yakhluqu dhubaba, lakini kuumba hawawezi kuumba nzi. Lianna hadha min khasaisi llahi subhanahu wa ta'ala, jambo hili kuumba ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo yanayomhusu Allah, ni katika sifa za Allah peke yake jambo hili la kuumba. Hakuna yoyote anayeweza kuumba isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falibada inma yastahiquha alkhaliqu subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo ibada anastahiki kuabudiwa muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Thumma qala wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an, nzi akichukua kitu kwa hao wanaoyaabudu, adhubabu alladhi huwa adhafu shay'in law ya'khudhu min hadha as-sanam alladhi yu'badu law ya'khudhu minhu shay'an mimma yudhau alayhi, asema nzi ambaye ni kitu dhaifu sana, lau nzi anachukua kwa huyu sanamu anayeabudiwa, lau anachukua kitu katika vitu vinavyowekwa juu ya huyu ya hawa masanamu, minatibi, marashi wanayowekea marashi, au dhahab au dhahabu, liannahum yadhauna hadhihi ala hadhihi almabudat ashyaa min alhuli. Asema hawa washirikina wanaweka juu ya hivi vitu wanavyoviabudu, wanaweka vitu katika hayo mapambo, wa minadhahab, dhahabu, wa minatibi walbakhur, wanaweka marashi na udi. Lau jaa dhubabu wa akhadha mimma alaiha shay'an yasiran, lau alikuja nzi akachukua katika vitu hivyo vilivyowekwa juu ya masanamu, akachukua kitu kidogo tu, hal tastati'u hadhihi al-asnamu an tastaridda ma akhadhahu adh-dhubab, je, haya masanamu yanaweza kurudisha hicho kitu alichokichukua nzi? La tastati', la tastati'u an tantasira linafsiha min adh-dhubab. Masanamu haya hayawezi kunusuru nafsi zao na huyu nzi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talib wal-matlub. Dha'ufa at-talib alladhi huwa al-mushrik wal-matlub alladhi huwa al-ma'budu min duni Allahi azza wa jalla. Wote hawa ni madhaifu. Huyu mshirikina ni dhaifu, na huyu anayefanyiwa ushirikina pia ni dhaifu. Dhubabun a'jaza aljami', dhubabu huyu amewashinda wote hawa masanamu. Fahadha min a'dhami al-amthila ala butlani shirki billahi azza wa jalla. Hii ni katika mifano mikubwa ya kubatilika ushirikina kwa Allah azza wa jalla. Yumkinu an yaqulu, asema inawezekana kusema nahnu ma naqulu inna ma'budatina takhluqu ma'a Allah. Asema inawezekana wao washirikina kusema sisi hatusemi kwamba hivi tunavyoviabudu vinaumba pamoja na Allah. Allah huwa al-khaliq wahdahu, Allah ndiye muumbaji peke yake. Wa nahnu na'tarifu bidhalik, sisi tunakiri hivyo. Huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumitu al-mudabbir. Wanakiri hivyo washirikina kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhiisha, mwenye kufisha, mwenye kutengeneza mambo ya watu. Yakul nahnu na'taqidu hadha, sisi tunaitakidi haya. Lakin haulai ibadun salihun, lakini hawa ni waja wema. Wanuridu minhum an yashfa'u lana inda Allah, tunataka kwao watuombee shufaa kwa Allah. Wanasema hivyo, hawa ni watu wema. Wanuridu minhum an yashfa'u lana inda Allah, tunataka kwao watuombee shafaa kwa Allah. Natakhidhuhum wasaila, tunawafanya hawa ni njia ya kufikia kwa Allah. Fanahnu na'buduhum min ajli an yuqarribuna ila Allah zulfa, kwa sisi tunaabudu Ajili watukurubishe kwa Allah kutukurubisha. Wa illa nahnu na'lamu annahum ma yakhluqun wala yarzuqun, vinginevyo sisi tunajua na tunakiri kwamba hawa wa masanamu haya hayaumbi wala hayatoi riziki, lakin liannahum ibadun salihun lahum manzila inda Allah, lakini ni watu wema, ni waja wema, wana daraja kwa Allah. Nuridu minhum an yuqarribuna wa yashfa'u lana inda Allah, tunataka kwao watukurubishe, watuombee shafaa kwa Allah. An yatawassatu lana inda Allah, wawe ni katikati yetu, baina yetu na Allah. Wayadhbahuna lahum, wanawachinjia hao. Wayundhiruna lahum, yandhiruna lahum, wanawekea nadhiri. Wayatufuna biquburihim, wanatufu katika makaburi yao. Wayakufuna indaha, wanakaa katika makaburi hayo. Wayasrifuna lahumul ibadat, wanawafanyia ibada. Wahum ya'tarifuna annahum ma yakhluqun, na huku wao wanakiri kwamba hawa hawaumbi, wala yarzuqun, wala hawatoi riziki, wala yudabbiruna min al-amri shay'a, wala hawafanyi lolote katika mambo ya wanadamu. Wa innama yuriduna minhum alwisata inda Allahi azza wa jalla, isipokuwa wanataka kwao ule ukatikati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla abtala hadha bilmathal, Allah subhanahu wa ta'ala pia amebatilisha hili kwa mfano, akasema dharaba Allahu dharaba lakum mathalan min anfusikum, Allah amekupigieni mfano katika nafsi zenu. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fima razaqnakum fa antum fihi sawaun takhafunahum kakhifatikum anfusakum, je, nyinyi mna katika vitu ambavyo imemiliki mikono yenu, mna washirika fima razaqnakum, katika vitu ambavyo tumekuruzukuni, fa antum fihi sawaun, kwa hiyo nyinyi katika vitu hivyo ni sawa. Takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mnawaogopa hao kama kuogopa kwenu nafsi zenu. Kadhalika nufassilu alayat liqaumi yaqilun, Allah anasema kama hivyo tunazipambanua aya kwa watu wenye akili wanaofahamu. Fa idha kuntum la tarduna an yusharikakum ahadu abidikum, mkiwa nyinyi hamridhii yoyote kushirikiana na nyinyi, fakaifa tardhauna lillah an yusharikahu abdun min abidihi, vipi mnaridhia kwa Allah ashirikiane naye yoyote katika waja wake? Vipi mnaridhia Allah awe na mshirika? Ikiwa nyinyi hamridhii jambo hilo, mbona mnaridhia kwa Allah kwamba mnamfanyia mshirika? Fakaifa tasifuna Allaha bima tunazzihuna bihi anfusakum, vipi mnamsifu Allah kwa jambo ambalo mnalitakasia nafsi zenu? Kwa hiyo huu ni mfano mwingine wa washirikina katika nafsi zao. Wakanu yaquluna fi talbiyatihim labbaika la sharika lak illa sharikan huwa laka tamlikuhu wama malak. Washirikina walikuwa wakisema katika talbia zao za haji, labbaika la sharika lak illa sharikan huwa laka tamlikuhu wama malak. Fadharaba Allahu lahum hadha almathal, Allah akawapigia mfano huu, daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fima razaqnakum fa antum fihi sawaun takhafunahum kakhifatikum anfusakum. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifano aliyoipiga Allah katika Qur'ani ya kubatilisha ushirikina. Kuna mifano mingi, lakini hii ni namudhaj tu ya mifano iliyoko katika Qur'ani inayobatilisha ushirikina. Ar-risalatu ar-rabi'a ba'd fawaidi surati al-Fatiha, baadhi Ya faida za suratul Fatiha. Qala hafidhahu Allah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, hadhihi ar-risala takhtassu bibayani fawaidi surati al-Fatiha. Risala hii inahusu kuweka wazi faida za suratul Fatiha. Hadhihi suratul adhima, sura hii tukufu, sumiyat bil Fatiha, imeitwa jina hili, imeitwa suratul Fatiha liannaha ftutiha biha almushafu sharif, kwa sababu umeanziwa kwa sura hii msahafu mtukufu. Kitabu cha Allah kimeanzwa kwa sura hii, suratul Fatiha, ndiyo ikaitwa Al-Fatiha. Fahiya awwalu suratin fi, hii ndiyo sura ya kwanza katika Qur'ani. Watusamma bisab'il mathani, pia inaitwa as-sab'ul mathani liannaha sabu ayat, sababu hii ni aya saba. Suratul Fatiha ina aya saba. Qala Allahu ta'ala, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, tumekupa aya saba zinazokaririwa na Qur'ani tukufu. Fahiya sab'ul mathani, wa suratul Fatiha ni sab'ul mathani. Waqila sumiyat bil mathani li'annaha tukarraru qira'atuha fi kulli rak'a, imeitwa al-mathani kwa sababu hukaririwa kusomwa katika kila rakaa suratul Fatiha. Watusamma umma al-Quran, pia inaitwa sura hii ummul Quran, lianna umma shay'i al-aslu alladhi yarji'u ilayhi ash-shay'u, sababu mama wa kitu ni ile asli ambayo hurejea kitu kile kwenye asli yake. Wa al-Qur'anu yarji'u fi maanihi ila ma tadhammanathu hadhihi sura, Qur'ani nzima maana yake hurejea kwenye maana ambayo yamekusanywa na sura hii. Kwa hiyo pia inaitwa Umma al-Qur'an, mama wa Qur'an. Watusamma bisalah, pia sura hii inaitwa as-salah. Suratul Fatiha inaitwa as-salah liqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi yarwihi an rabbih anna Allah jalla fi ulahu yaqul qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. As-sala yani al-Fatiha, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili, yani al-Fatiha. Fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, mtu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamidani abdi, mja wangu amenisifu. Fa idha qala, akisema mtu arrahmanir rahim, qala Allahu athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinazobainisha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anaposoma arrahmanir rahim, qala Allahu athna alayya abdi. Wa idha qala maliki yaumiddin, mtu anaposoma maliki yaumiddin, qala Allahu majjadani abdi, mja wangu ameniadhimisha. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Husema Allah, hii baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili, na ana mja wangu anachoomba. Wali abdi ma sa'al. Kwa hiyo imeitwa sura hii pia as-salah kwa hadithi hii al-Qudsi, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya suratul Fatiha Baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Ni kwamba nusu ya kwanza ni kumsifu Allah na nusu nyingine ni ya mja wangu ya kuomba. Yaqul wa suratul Fatiha 7 ayat. Suratul Fatiha ni aya 7. Thalathu ayatin wa nisfin minha lillah, aya 3.5 katika aya hizo ni za Allah. Thanaun ala Allahi jalla fi ulah, ni kumsifu Allah jalla fi ulah, aya 3.5 za mwanzo, kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Hizi aya 3.5 hizi ni kumsifu Allah azza wa jalla. Wa thalathun wa nisfun minha lil'abdi, na aya 3.5 katika sura hiyo ni za mja. Min qawlihi wa iyyaka nasta'in, kutoka wa iyyaka nasta'in mpaka mwisho wa sura hii ni za mja, yani mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha maana qawlihi jalla wa ala qasamtu as-salata, yani surat al-Fatiha, baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Nusu mbili ndi hizo, aya 3.5 ni za mja wangu, ni za Allah, sifa za Allah, na aya 3.5 ni za mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pia watusamma bilkafia, sura hii pia inaitwa Al-Kafia. Al-Kafia. Watusamma birruqya, pia sura hii inaitwa Ar-Ruqya. Lianna an-nafara min as-sahaba alladhina nazalu ala hayyin min ahya'i al-arab istadhafuhum falam yudhayifuhum, kundi la masahaba lililoshuka katika kabila moja katika makabila ya Waarabu, istadhafuhum, wakataka wawakirimu. Wale masahaba walitaka kabila hili liwakirimu masahaba, falam yudhayifuhum, hawakuwakirimu. Faludigha kabiruhum, akaumwa mmoja wao, akaumwa na mdudu mmoja wao, aidha nyoka au nge, akaumwa yule mkubwa wao. Fajau yatlubuna mina sahaba arruqya, wakawataka masahaba arruqya, wamfanyie ruqya huyu mkubwa wao. Faqala ahadu sahaba innana narqi walakin abaitum an tudayifuna, sisi tunafanya ruqya lakini nyinyi mlikataa kutukirimu. Fala narqi illa bijulin, yani biujra, kwa hatufanyi ruqya isipokuwa kwa ujra. Sasa mtupe ujra ndipo tutakufanyieni ruqya huyu mkubwa wenu. Fasharitu lahum qati'an min alghanam, wakawekea sharti ya kikundi cha mbuzi. Tutamfanyia ruqya lakini kwa sharti iwe ujra wetu ni kikundi cha mbuzi hapa mtupe. Faqara alaihim surat al-Fatiha, akamsomea surat al-Fatiha. Faqama kaannama bu'itha min iqal, akasimama kama ngamia aliyefunguliwa na ile kamba yake, mzima kabisa yule mkubwa wao, baada ya kufanywa ruqya kwa suratul Fatiha. Kwa hiyo hapa ndipo inapochukuliwa dalili ya kwamba yajuzu kuchukua ujra kwa Qur'an, bali kwa ruqya. Yajuzu kuchukua ujra kwa Qur'ani, bali kwa ruqya yajuzu kuchukua ruqya hawa wasomaji. Lakini sasa haya mambo wanaoyafanya sasa haya sivyo, haya kuweka manyo. Suratul Baqara 3000, Suratul An'am 7000. Sasa hii mambo ya bid'a, hii haimo katika sunna, na ndivyo wanavyofanya hivyo. Falamma qadimu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhbaruhu bima hasal, masahaba walipofika kwa Mtume sallam wakamuelezea hayo yaliyotokea. Faqala, Mtume akasema, wama adraka annaha ruqya, Lipi lililokujuza kwamba suratul Fatiha ni ruqya? Fatusamma birruqya, hapo ikaitwa sura hii arruqya. Wa hiya suratun adhima, na hii ni sura tukufu. Yadullu ala adhamatiha anna Allaha ja'ala qira'ataha ruknan min arkani salah. Kufahamisha utukufu wake ni kwamba Allah amejalia kuisoma sura hii ni nguzo katika nguzo za sala. Sura zote si katika nguzo za sala kuzisoma, isipokuwa suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za sala. Wa annaha tukarraru fi kulli raka'a, na kwamba inakaririwa katika kila raka. Fahadha yadullu ala adhamati hadhihi sura, hii inafahamisha utukufu wa sura hii. Wa hiya tatadhammanu maani jalila, na sura hii pia inakusanya maana matukufu. Fafiha anwa'u tauhidi thalatha fi awwaliha, ndani yake kuna sampuli za tauhidi tatu mwanzo wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, hadha fihi tauhidur rububiyya, hii ni tauhidur rububiyya. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, hadha fihi tauhidul asma'i was-sifat, hii ndani yake kuna tauhidul asma'i was-sifat. Arrahmanir Rahim ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hizo. Maliki yaumiddin, hizi ni sifa na ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha fihi tauhidul ubudiyya, yani tauhidul ubudiyya huwa tauhidul ibada wa huwa tauhidul uluhiyya. Wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. Hii ndiyo tauhidul ubudiyya au tauhidul ibada au tauhidul uluhiyya. Fatadhammanat idhan anwaa at-tauhid thalatha, kwa sura hii imekusanya sampuli zote tatu za tauhidi. Watadhammanat naw'a dua, pia imekusanya sampuli mbili za dua. Lianna ad-duaa ala qismain, duaa ibada wa duaa mas'ala. Dua iko sampuli mbili, kuna dua ya ibada na dua ya mas'ala, kuomba. Duaul ibada huwa thanau ala Allah azza wa jalla wa dhikru Allah azza wa jalla. Hii ni duaul ibada, ile kumsifu Allah na kumtaja Allah azza wa jalla. Wa duaul mas'ala wa huwa talabul hawaij min Allah jalla fi ula, kuomba haja kwa Allah jalla fi ula. Hii ndiyo duaul mas'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duaul mas'ala. Fahadha mawjudun fiha, kwa hiyo hii inapatikana katika suratul Fatiha. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Yakul hadha kulluhu talabun wa dua, yote hii ni talab, ni maombi na dua. Walidhalik yustahabu ba'da alfaraghi min qira'atiha an yaqula amin. Kwa hiyo ni sunna baada ya kumaliza kusoma Fatiha mtu aseme amin, ai Allahumma stajib, e Mola wangu kubali. Sababu hii ni dua ya adhim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Manhum minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wat-ta'min inma yakunu ala dua, na hii taamin, kuitikia amin, inakuwa ni kwa sababu ya dua. Wa suratul Fatihati duaun kulluha, na suratul Fatiha ni dua yote, dua ibada wa dua mas'ala. Suratul Fatiha ni dua ya ibada na ni dua ya mas'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni sunna kuitikia amin baada ya mwisho wa suratul Fatiha. Wa fiha ithbatu risalat, pia katika suratul Fatiha kuna kuthibitisha ar-risalat, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika lianna muqtada qawlihi rabbil alamin, Hilo ni kwa sababu muktadha neno lake Rabbil Alamin, Mola wa viumbe wote. Warabbu huwa alladhi yuslihu ibadahu wa yurabbihim. Arabbu ni yule ambaye anawatengeneza waja wake na kuwaumba. Wa muktadha tarbiyatihim an yursila ilayhim ar-rusul, muktadha wa kuwaumba ni kuwapelekea mitume, lihidayatihim, kwa kuwaongoza, wa tarbiyatihim, na kuwalea. Allah hakuwaumba watu tu peke yake akawaacha hivi hivi, bali aliwapelekea mitume lihidayatihim. Wa hadha min muqtadha rububiyya, hii ni katika madhumuni ya rububiyya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min muqtadha alhidayah ihdina as-sirata almustaqim, ni katika muktadha wa hidayah tuongoze njia iliyonyooka. Idhan la yumkinu lihtidau ila as-sirati almustaqim illa birrusul alayhim salatu wassalam. Haiwezekani mtu kupata hidaya ya njia iliyonyooka isipokuwa kupitia hawa mitume alayhim salatu wassalam. Fafiha ithbatu risalat, kwa katika suratul Fatiha kuna kuthibitisha hadhihi risalat. Wafiha, pia katika suratul Fatiha arraddu ala jamii at-tawaif almunharifa, kurudi vikundi vyote vilivyopinda. Fafiha arraddu ala almalahida alladhina yu'attiluna alkauna min khaliqihi, wale makafiri wanaoharibu ulimwengu na muumbaji wake, wanaosema ulimwengu haukuumbwa. Hawa ndio malahida, alladhina yu'attiluna alkauna min khaliqihi fafiha arraddu alayhim. Kwa katika suratul Fatiha kuna kuwarudi hawa biithbati anna hadha alkauna lahu rabbun khalaqahu, kwa kuthibitisha kwamba huu ulimwengu una Mola aliyeumba, wa huwa rabbul alamin. Ndio alhamdulillahi rabbil alamin, Mola wa viumbe vyote. Kwa ulimwengu una Mola aliyeumba kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Warabbu maanahu alkhaliqu, rabbu maana yake ni muumbaji. Almurabbi lijamii alkhalqi binni'am, mwenye kuwaelea viumbe vyote kwa kuwaneemesha, kwa kuwapa neema. Walmuslihu walmaliku, kullu hadhihi tadkhulu fi maani rabbi subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanaingia katika maana ya ar-rabb subhanahu wa ta'ala. Idhan fafiha ar-raddu ala al-malahida al-mu'attila, katika suratul Fatiha kuna kuwarudi hawa makafiri wenye kuharibu huu ulimwengu na muumbaji wake Allah jalla fi ulah. Wa fiha ar-raddu ala al-mushrikin, pia katika suratul Fatiha kuna kuwarudi washirikina alladhina ya'buduna ghayra Allah subhanahu wa ta'ala, wanaoabudu asiyekuwa Allah. Fi qawlihi iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu. Haithu inna fiha ikhlasa alibadati lillah, sababu ndani yake kuna kutakasa ibada kwa Allah peke yake. Fafiha raddu ala almushrikin alladhina ya'buduna ma'a Allahi ghayrahu, kwa ndani yake kuna kuwarudi hawa washirikina wanaoabudu vitu vingine pamoja na Allah. Wafiha raddu ala tawaifi hadhihi al-umma allati ishtattat an tariqi al-haqqi, na pia katika suratul Fatiha kuna kuwarudi vikundi vya ummati huu vilivyo mbali na njia ya haki, kaljahamia walmu'tazila walashaira alladhina dhallu fi babi alqada'i walqadar, waliopotea katika mlango wa qada na qadar. Waraddi ala nufati sifat, na pia kuwarudi hawa wenye kukanusha sifa za Allah azza wa jalla, nao ni hawa hawa aljahamiya walmu'tazila na ashaira. Almu'attila alladhina attalu alasmaa wassifat, ambao wameharibu sifa za Allah, majina ya Allah na sifa zake, min jahamiya na mu'tazila na ashaira na maturidiya.
Wa ghairihim, na wengineo. Kullu man nafa sifati au nafa shay'an minha fahadhihi suratu taruddu alayhim, kila mwenye kukanusha sifa za Allah au akakanusha kitu katika sifa za Allah, sura hii inawarudi. Kila anayekanusha sifati Allah, fahadhihi sura taruddu alayhim. Naam. Oh, adhana. Tayib. Naam, kuna maswali?